Waalaikum salam Bili Mia na Mbaruk.
Naam.
Tunaanza na dakika ngapi gumzo vile? Ndio tujue huko mbele tutacheza chezaji.
Kama una nguvu tutakuongeza dakika 6 huko mbele.
Weka 4. Mimi sitaki kuibia mtu.
Karibu sana kaka.
Siku kubwa kama ya leo tukiwa na kina yeah.
Naam.
Naam.
Natarajia usukani aushike Mbaruk. Wewe yule Manucho rais wa vijana unamuuliza atarudi lini? Na hali ya usalama ilivyo nchini.
Arudi.
Abductions huku na
Wasema parudi mtu.
arudi yule kijana. Na lakini nafuatilia, nimeona mitandao jiji la Kisumu kama ilivyokuwa Kisii wamechafua.
Naam. Ndio.
Naam.
Nilikuwa Kisii majuzi siku ya Jumanne. Rafiki yetu yule Jeff Mariba alimpoteza mkewe.
Ndio.
Tukaenda kumhifadhi mchangani Itibo.
Naam.
Kule Manga. Sasa tukija mjini kutembea tembea nikaenda Gusii Stadium.
Naam.
Asikudanganye mtu kwamba uwanja ulifanywa ukarabati. Zero work.
Kweli?
Hakuna, mimi ndo nakwambia.
Licha ya kufungwa na kupewa muda kwamba wallahi.
Picha nitakuonesha picha. Hakuna. Nilikwenda mimi mwenyewe, kwanza walikuwa wametufungia.
Ngoja niulize, ngoja niulize.
Ukashuhudia kwa macho yako.
Kumbe wameambiwa pale wakija watu wasiruhusiwe kuingia, hata wanahabari. Ukifika mahali tu waambiwe wanahabari wamezuiwa kuingia, jua kuna uozo.
Zile picha ambazo tulikuwa tukiziona video kwamba kumechimbwa, kumewekwa paipu za maji zile nini?
Ai. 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 Oh, ziliregeshwa hivyo hivyo. Mimi ni kwa jicho hili jicho langu. Nimekuwa pale na Steve Alfayo Kombo, ripota wetu.
Ndio.
Pabaya. Kilichobadilishwa tu ni playing surface. Lakini kuta na nini, nafikiri kuna sengenge sengenge waliokota mali wakaunganisha. Nitakuonesha video nyingine nimeweka kwenye Kauleni TV YouTube. Siku nzuri. Lakini kitoka pale nimetembea mji wa Kisii.
Naam.
Ipo napita mahali panaitwa Best Lady.
Best Lady.
Na wanawasikiliza nyie, nikapiga nao gumzo, mbona mnawasikiliza hawa?
Naam.
Wakasema ugumu wa maisha. Unataka ucheke angalau maisha yaendelee. Leo bwana, tukitoka hapa tuenda kupiga suti,
Naam.
Naam.
maana jioni tunakwenda Kempinski.
Kulikoni?
Kuna nini?
Saa 1 leo, rais ajaye wa shirikisho la soka nchini Hussein Mohamed anamtangaza mgombea mwenza.
Ala.
Wewe.
Ala.
Duru zinaarifu ni yule aliyokuwa mchezaji pekee kutoka Afrika Mashariki klabu bingwa bara Ulaya.
Kucheza katika klabu bingwa barani Ulaya. Nimeona picha zimewekwa na Arocho.
Kuna tetesi na uchokozi kama huo.
Lakini sasa hizi picha, kitu ambacho sikufurahia ni jinsi Wakenya walivyomiminia matusi ya Arocho, na Arocho naye kwa kuwa ni mwema wa fadhila na mpole wa tabia, kila atakaporushiwa dongo anasema ushasema. Mmoja amekuja pale akasema, Arocho, you are a good broker. Every time different people, different trouble, you always a troublemaker. Akarudi akasema ushasema.
Mbaruk, mbona unaniharibia gumzo?
Naam.
Tunazungumzia Hussein Mohamed kumtaja mgombea mwenza leo.
Lakini
Wewe waleta dongo la Arocho kwa nini?
Wewe unaweka Arocho.
Hasani ameweka picha Mariga na Huseni.
Hapana. Hayo atajitetea mbele ya mahakama. Ana wakati wake hapa atakuja.
Kwa hiyo yeye ni broker basi broker.
Unaona wazidi kuchafua maji. Maana jibu unalo lakini wataka mimi
Utie kitu tu alafu isemekane kwamba oh.
kwamba kauli ni yangu. Kumbe ni wewe jibu unalo.
We know them.
Unasema Kempinski leo mgombea mwenza anatangazwa.
Anatangaza.
Sikujua kama kuna kuwaga na wagombea wenza. Manake
Si kama Nick akiwa na Petra, unakumbuka? Umemwona Shimanyula akiwa na Twaha Mbaruk.
lakini aha, Twaha, Mbaruk,
Sasa ndio wanaitwa vice.
Vice SGs, Vice President.
Kama alipokuwa Nick president na Joyce Petra
Petra amekuwa
Alafu
amekuwa vice.
madamu yule kwa muda
Huwa wapo.
naona nguvu hawajulikani hata.
lakini hawana nguvu. Ndio maana amedumu ofisini.
Wajua mimi ni mwanahabari na sitaki kesi yoyote iniandame. Hiyo kauli ni yako wewe kwamba hawana nguvu na wakatuongoza miaka yote
Lakini ndio ukweli wa mambo.
Hatuwajua,
hii.
Ndio maana wamedumu.
hatujawajua. Manake wa Nick Mwendwa wenyewe hata wamsema leo.
Mimi namjua Petra, lakini huwa lazima atajwe ndio tukumbuke kumbe kuna vice president.
Ehe.
Na
Yuko.
Na ndio maana amedumu.
ndio maana amedumu ofisini. Ndio hivyo namwambia Bili.
Lakini kama wewe wataka uonekane kuliko rais.
Utaenda miezi miwili kwenye uongozi. Next item. Arocho, take notes. Sitake, unajua 48 laws of power.
Don't outshine your boss.
Kwa mpigo.
Jana England imepigwa kwa mara ya kwanza na Ugiriki nyumbani, wakapata majeruhi na Bukayo Saka.
Bwana we.
Watu wamezungumza mengi, mechi zitaendelea leo, lakini sasa hivi ni saa 11 bado dakika kama ngapi? 12, 11.
Ndio.
Saa 1 jioni. Harambee Stars 11 versus Onana na Mboma, yule kijana wa Brentford.
Naam.
Na tunasubiri kujua Kenya watachezaji wamefika salama, wamepasha misuli baada ya mechi ya leo Jumatatu.
Ndio. Naam.
Watakuwa Uganda saa 10 dhidi ya wao wao Cameroon.
Ndio.
Tuna imani vijana watafanya vizuri kama ambavyo wiki ijayo tunaanza kombe la dunia under 17 dada zetu Jamhuri ya Dominika. Ndio maana sikutaka umtaje taje Arocho.
Kwa nini?
Hii tunakwenda naye anafanywa mahojiano, apewe visa ya kwenda Jamhuri ya Dominika.
Ala.
Sasa wakianza kusikia hizi chafua chafua, uwezo ukaribia yule kijana.
Hawampi.
Producer, futa. Tunaanza upya gumzo.
Nimalizie kwa kusema raga yaendelea Machakos.
Naam.
Ehe.
Ah, seven.
Iko live hapa.
Sevens. Unaona?
Sevens.
TV 47.
Sisi ndio kituo rasmi cha mashindano haya.
Naam. Ndio.
Sasa bwana, ilifaa pia huyo ya Arocho aende Huo ndio mtihani wa kwanza wa yeye kwenda Jamhuri ya Dominika.
huko huko Machakos. Dominika. Asipoenda huku.
Maana alinithibitishia kwamba yeye ndio face of TV Sports.
Ndio.
Nikamwambia Rocho, tutumie habari, tutumie kwenye gumzo.
Yuko Nairobi.
Ah, naambia scrum ndio nini kwenye rugby?